Sasa anasema Allah, watlu alaihim naba Nuhin, na wasomee wao, wasomee juu yao habari za Nabii Nuh. Idh qala liqaumihi, wakati alipowaambia jamaa zake, ya qaumi, ya qaum, yani asili yake ya qaumi, walkasra wanapokondoshwa ya walkasra dalilun alaiha, ya qaumi, enyi jamaa zangu, in kana kabura alaikum maqami, kama kuishi kwangu na nyinyi kumekuwa kukubwa juu yenu. In kana kabura alaikum, kama kumekuwa kukubwa juu yenu, maqami, kuishi kwangu na nyinyi, kule kukaa kwangu na nyinyi mshanichoka. Watadhkiri biayati llahi, na kuwaonya kwangu kwa aya za Allah, kwa hiyo mkaazimia kuniua. Fa'ala Allahi tawakkaltu, basi juu ya Allah peke yake ni mimi nimetegemea. Maana azungumza maneno haya kwa kuwa watu washamchoka, kila siku maneno hayo hayo tu, ani'budu llaha wattaquhu ati'un, maneno ni hayo hayo tu, ma lakum min ilahin ghairu. Basi sisi tumeshamchoka huyu mtu. Sasa awaambia kama ikiwa mmenichoka, mmechoka mimi kukaa na nyinyi, na mmenichoka mimi kwa kuwa nawakumbusha aya za Allah, kwa hiyo mmeazimia kutaka kuniua, mimi namtegemea Allah. In kana adhuma wa thaqula alaykum lubthi baina adhhurikum, kama kumekuwa kukubwa na kumekuwa kuzito juu yenu kukaa mimi kwenu nyinyi. Washaqqa alaykum wa'dhi iyyakum bid-dalail wal barahin ilahiyya, na kukawa kugumu kuwapa mawaidha nyinyi kwa dalili na hoja za kutoka kwa Allah. Fa'azamtum ala an tanaluni bisu, mkaazimia kunipata mimi, kuniadhibu mimi kwa jambo baya. Fa'ala Allahi i'tamadtu, basi mimi juu ya Allah tu nimemtegemea, nimetegemea kwake. Faajmi'u amrakum wa shurakaakum, basi na nyinyi azimieni jambo lenu pamoja na miungu yenu. Azimieni, lipitisheni jambo lenu, azimieni jambo lenu. Kuna jambo baya mmelipanga dhidi yangu, lifanyeni. Faajmi'u amrakum, basi na nyinyi azimieni jambo lenu, lipitisheni. Wa shurakaakum, pamoja na washirika wenu. Mansubu liwajhaini, eh? Kwanza ni kwamba kuna wajihi wa kwanza ni mafuulu ma'ahu, ay faajmi'u amrakum ma'a shurakaikum, sawa. Na wajihi wa pili bitaqdiri fi'li, ay faajmi'u amrakum wa ajmi'u shurakaakum, azimieni jambo lenu na wakusanyeni washirika wenu. Au pia imesema faajmi'u amrakum wad'u shurakaakum, azimieni jambo lenu na waiteni washirika wenu. Kwa hiyo an-nasbu ala taqdiri al-fi'li, kama vile katika ile kauli yake mshairi, idha malghaniyatu barazna yawman wazajjajna alhawajiba waluyuna. Idha malghaniyatu barazna yawman wazajjajna alhawajiba, na wakazitinda nyusi, waluyuna, na wakayatia wanja macho. Kwa pale fili imekadiriwa pale wakahalna aluyuna, kwa itafaa. Kwa ndio hii faajmi'u amrakum, basi liazimieni jambo lenu, wa shurakaakum, na muwaite washirika wenu. Kwa itakuwa imenasibishwa kwa fiili katika mlango ule, idha malghaniyatu barazna yawman wazajjajna alhawajiba waluyuna, ay wakahalna aluyuna. Thumma la yakun amrukum alaykum ghumma, kisha jambo lenu lisiwe lenye kufichwa juu yangu, lisiwe jambo lenu lenye kufichwa, msipate kigegezi na mkalifanya siri siri. La yakun amrukum khafiyan mushkilan Fihi labsun alaykum, fanyeni kwa dhahir. La yakun amrukum alaykum ghumma, ni istiara, abara an iltibas wasatri bilghumma, sawa. Ay la yakun amrukum mubhama, jambo lenu lisio lenye kujificha au lenye kufichwa. Thumma qudhu ilayya, kisha litekelezeni kwangu. Ay amdu ma tuhadithuna anfusakum bihi fiya, lifanyeni lile ambalo mnaziambia nafsi zenu, mnazizungumzisha nafsi zenu kwa jambo hilo kwangu. Wa anfidhu qada'akum nahwi, natekelezeni hukumu yenu kwangu. Wala tumdhirun, na wala msinipe muda. La tumhiluni, fanyeni tu, mmeamua kufanya fanyeni. Ujasiri, kwa ujasiri na Nabii Nuh alayhi salatu wasallam. Nyinyi mmeazimia kutaka kuniua kwa sababu kila siku na wakataza, na nyinyi mmechukizwa na mimi. Sasa nyinyi pangeni hizo njama zenu na washirikisheni na waiteni waungu wenu, alafu mpitishe mnaloazimia, wala msifanye kificho, fanyeni dhahiri tu, kisha mniue na wala msinipe muda. Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam. Thumma la yakun amrukum alaykum ghummatan thumma qudhu ilayya wala tunzirun. Fa in tawallaytum, na kama mkigeuka, ay fa in a'radtum ya qaum, fa in tawallaytum, na kama mkigeuka, fama sa'altukum min ajrin, basi mimi sikuwaomba nyinyi ujira wowote. Na walingania kwenye tauhidi, sitaki sumni yenu, sitaki pesa zenu, sitaki vyakula vyenu, sijawaambia mnilipe. Fama sa'altukum min ajrin, sikuwaomba nyinyi ujira wowote. Fa inni lam as'alkum ala da'wati malan hatta tu'ridu 'anil haqq, in ajriya illa 'ala Allah, haukuwa ujira wangu ila uko kwa Allah. In ajriya, haukuwa ujira wangu, ma thawabi ala da'watikum ila alhaqi illa ala Allah alladhi arsalani ilaykum, haukuwa ujira wangu ila uko kwa Allah, yeye ndiye alinituma mimi, sitaki malipo kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Wa umirtu an akuna min almuslimin, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu. Wa umirtu, na nimeamrishwa an akuna min almuslimin, niwe miongoni mwa Waislamu, yani an akuna min almustaslimina lah, niwe ni katika wale waliojisalimisha kwake, almuwahhidin, wenye kumpwekesha, almunqadina lahu bitaa, katika wenye kunyenyekea kwake kwa kutii. Wa ana mutamathilu ma amarani bih, na mimi ni mwenye kutekeleza lile aliloniamrisha. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha. Fanajainahu wa man ma'ahu fil fulk, na sisi tukamuokoa yeye Nuh na walio pamoja naye katika jahazi. Tukamuokoa yeye Nuh na wale walio pamoja naye ambao waliingia katika jahazi, wote tuliwasalimisha wale. Waja'alnahum khalaif, na tukawafanya wao kuwa ni warithi. Waja'alnahum khalaifa, na tukawafanya wao kuwa ni warithi. Yani ja'alna man najjayna fi as-safinati ma'a Nuh alayhi salatu wassalam khalaifa fil ard, tukawajalia wale tuliowaokoa katika jahazi wakiwa pamoja na Nuhu alayhi salatu wassalam kuwa ni warithi katika hii ardhi. Yakhlufu ba'dhum ba'dha ba'da ighraqi qaumi Nuh wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, na tukawagharikisha wale waliozikadhibisha aya zetu, tukawagharikisha. Katika al-A'raf kulimekuja fakadhabuhu faanjaynahu walladhina ma'ahu fil fulk, wakamkadhibisha na tukamuokoa yeye Nuh na wale ambao walikuwa pamoja naye katika jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina innahum kanu qauman amin, Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaghirikisha. Gharaq ni watu kuangamizwa kwa kughariki kwa maji. Wa qauma nuhin lamma kadhabu ar-rusula aghraqnahum. Allah asema na kaumu ya Nuh wakati walipowakadhibisha mitume, kwa sababu ukimkadhibisha mtume mmoja utakuwa umewakadhibisha mitume wote. Kwa hiyo watu wa Nuh walipowakadhibisha mitume, aghraqnahum, tuliwagharikisha. Fanzur kaifa kana aqibatu almundharin, basi tazama vipi ulikuwa mwisho wa wale wenye kuonywa. Walionywa hawa, sio kwamba waliachwa tu hivi, walionywa. Jamani jamaa, jamani jamaa, msifanye hivyo jamani, yatawafika mambo kadha wa kadha. Ah, nini bwana, leo tutambia nini bwana? Wewe mtoto wa juzi tu, ulikuwa na wazee. Pamoja na kwamba kuna kauli ikatumwa akiwa na miaka 480, lakini kwa mtoto tayari kuna wazee wana miaka 700, 800 wamemzidi. Tutaambia nini bwana, umezaliwa sitakuona bwana, mtoto mdogo. Kuna wazee wako watu wa uzima hapa, wewe ukuja juzi tuambie watu kataza mambo haya bwana. Nini bwana? Lete hiyo adhabu. Kila akizungumza lete sasa. Kila siku akizungumza habari sasa wamemshadidia, alete hiyo adhabu kama ikatumwa kweli. Lete alama kwamba wewe ni mtume wa Allah. Huna lolote bwana, tupige makelele tu. Nenda nenda bwana. Afanywe maskhara, afukuzwa. Mpaka mwisho amepanga njama za kutaka kumuua. Lakini hakuchoka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa wale watu jazaa yenye kulingana sawa na wao. Aya hizi zinazohusu masala ya kugharikishwa kwao na matukio yaliyokwenda baada ya hapo ni nyingi sana, lakini insha Allah tutakapofika katika suratu Hud tutalazimika kuzisoma zile aya zote zilizopo kwenye Qur'ani zinazohusiana na tukio la Nuh alayhi salatu wassalam na kisa bilkamil. Maadamu tushapata mwanzo huu wa kwamba kwa nini Nuhu alitumwa, kwa sababu zipi, kwa kaumu gani, na umri alioishi kwao. Haya, huu ni utangulizi tumeutaja. Kama tutakuja kuutaja tena tutataja kidogo tu, lakini matukio baada ya hapo mpaka yeye kutengeneza jahazi na mpaka kuja gharka na iliyojiri wakati huo kama ilivyoeleza Qur'ani na Sunna, na kisha yaliyokuja baada ya hapo insha Allah tutatolea maelezo. Lakini sura hapa tayari ishamaliza kutaja tukio la Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam kwa kuligusia tu hivi. Kisha akasema thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim, kisha tuliwapeleka baada yake mitume kwenda kwa jamaa zao. Baada yake Nuh alayhi salatu wassalam walikuja mitume wengine, kwa sababu baada ya gharika kuu kutokea na watu kuangamizwa na ulimwengu ukazamishwa katika kina cha maji. Gharika ilipokuja maji yalipasuka katika ardhi, ardhi ikatoa chemchemi na mvua ikawa inanyesha, maji yanamwagika kutoka angani, mvua tu, mvua mvua, mafuriko huko, ardhi imepasuka, yamwaga maji tu, maji yanapanda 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 mpaka ikafikia sasa hakuna kitu chochote kinaweza kumkinga mtu. Hakuna anayeweza kupanda juu ya mlima kwamba akipanda kwenye mlima ule nitaokoka, au kwenye mti. Vitu vyote katika ardhi vimemezwa na maji. Kitu kimoja tu ndicho ambacho kilibakia katika hii ardhi, safina ya Nuhu alayhi salatu wassalam. Na waliosalimika ni wale waliokuwa ndani ile jahazi, lakini dunia nzima ilimezwa na maji. Ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alighadhibika, alikasirika. Kwa dunia yote ikamezwa na watu wote wale ambao hawakuingia kwenye safina ile walighariki. Lakini baada ya pale Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha mbingu ijizuie isilete tena maji, ardhi imeze maji yake, jambo likahukumiwa. Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihi, kisha tukapeleka baada yake Nuhu mitume wengine kwenda kwa jamaa zao hao. Fajauhum bilbayinat, wakawajia wao na hoja za wazi wazi. Fama kanu liyuminu, lakini wao hawakuamini. Bima kadhabu bihi min qabl, kwa vile walivyokadhibisha hapo kabla. Kadhalika natba'u ala qulubi almu'tadin, kama hivyo tunapiga mihuri kwenye nyoyo za wenye kuvuka mipaka. Fama kanu liyuminu, hawakuwa ni wenye kuamini. Bima kadhabu bihi min qabl, kwa sababu ya vile walivyokadhibisha kabla ya hapo. Kadhalika natba'u ala qulubi almu'tadin, kama hivyo sisi tunapiga mihuri kwenye nyoyo za wenye kuvuka mipaka. Kwa hiyo inshallah kwenye darasa ya kesho tutakuja kusoma habari za Musa alayhi salatu wassalam. Thumma ba'athna min ba'dihi Musa wa Haruna ila Fir'aun wa malaihi. Kavuka kutoka kwa Nuh, alafu hapa katikati kuna mitume wengi na karne nyingi. Allah hakuzitaja pale, kagusia tu akienda kwa Musa alayhi salatu wassalam. Lakini baina ya Musa mpaka Nuh pana karne nyingi sana. La ya'lamuhum illa Allah. Kuna vizazi na makarne na makarne, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tutaishia hapa leo. Kesho inshallah tutaendelea na habari ya Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam na watu wake na Firauna na jamaa zake. Ni habari ndefu, takriban imechukua sehemu yote ya mwisho ya sura hii, sura Yunus. Tukipata siku mbili biidhnillah tutaikamilisha sura Yunus. ممكن السبت أو الأحد إن شاء الله ممكن نكمل هذه السورة ونأخذ سورة هود إن شاء الله. Lakini kuna mazingatio sana katika kusoma habari za mitume na asili ya risala zao, na ukitazama utaona mambo mengi yanajirudia na kujikariri. Sura za shirk billah, ukadhibishwaji wa dawa za mitume, kwa sababu sasa hivi kuna hamla sharisa, kuna hamla iko ya maatheist na watu wenye kuabudu wasioamini Mungu mmoja na wenye kulingania kwenye ibada ya mizimu, Africanization, Uafrika ule, kwamba sisi wa Afrika tuna dini zetu za asili, natakiwa tuzienzi, tuachane na dini za Waarabu na Wazungu. Hapo wanaokusudia Uislamu ndio wanaokusudia. Madai haya yakija yakiafikiana na hawa za nafsi na ujinga, yanaweza kuwaathiri watu wakaona kweli, sisi Waafrika wajua dini yetu sisi ni kuabudu mizimu, ndio asili. Sio asili. Sisi asili yetu ni watoto wa Adam. Karne na karne zimepita, hakuna ibada ya mizimu, hakuna. Ilipotokea ibada ya mizimu, akaletwa Nuhu alayhi salatu wassalam kuzima jambo lile. Walipoleta jeuri, ndio ile gharka kuu iliyotokea katika ulimwengu. Tauhidi ikaendelea kama kawaida na watu wakaishi katika tauhid, vizazi vikaendelea tena kupitia Nabiullah Nuhu alayhi salatu wassalam. Watu wakatawanyika katika ardhi, jeuri ikaanza tena.
Allah akaleta mitume wengine, akamleta Hud kwa kaumu ya Ad, akamleta Saleh kwa kaumu ya Thamud. Siku nyingi hizo, miaka mingi. Pia akampeleka Shuaib na mitume mbalimbali wakafuata, lakini pia baadaye akaja Nabii Ibrahim wakati wa Nimrod. Ibrahim akalingania kwenye tauhid, jamaa zake wataka kumuua, hususa baba yake, lakini alilingania kwenye tauhid kwa muda mrefu, akakibariki kizazi chake, wakaendeleza watoto wake da'wa, Nabiullah Ismail na Nabiullah Ishaq, wakazaliwa manabii katika familia yake. Akazaliwa Yaqubu mwana wa Ishaq mwana wa Ibrahim. Yaqubu naye akawazaa wanawe, akiwemo Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Vizazi vikaendelea mpaka akaja akazaliwa Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam. Miaka mingi, miaka mingi. Wakaja manabii mbalimbali katika manabii wa Bani Israila, kina Nabiullah Daud alayhi salatu wassalam, kisha mwanawe Suleiman. Wakaja manabii wengine kina Zakaria, kina Ayub na wengineo, na Zakaria na mwanawe Yahya, mpaka akaja akazaliwa Isa mwana wa Maryam. Ni miaka mingi imepita, akazaliwa Isa mwana wa Maryam. Lakini wote wanaletwa kwa ajili ya kulingania watu wenye tauhid. Kwa hiyo sio kusema kwamba eti shirki ilikuwa sheitani ameingiza kwenye kila kabila, kila taifa, sheitani anaingiza shirki. Allah apeleka mitume. Kuna watu walikuwa wakiabudu nyota, kuna watu wakiabudu jua, kuna watu wakiabudu mwezi, kuna watu wakiabudu masanamu na mambo kama haya. Kwa hiyo kila umma ukapelekewa mitume ili kuwatoa katika shirki na kuwarudisha katika tauhid, kwa sababu tauhidi ndiyo asili na shirki ni kitu kilichozuka na kinatokana na sheitani. Ndio mwenyewe sheitani ndiye anayekilingania. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.